Sema uwezo, kaeni humu mjini mvikwe nguvu, mvikwe mamlaka, mvikwe uweza, yaani ni nguvu. Yesu alijua, na ndio maana tunaenda kuangalia kwa ufupi sana, lakini leo nitatamani tujazwe nguvu sana, yaani tusitoke hapa bila kujaza, kila mmoja ajazwe nguvu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sasa nguvu za Mungu ni nini? Tunasema ni uwezo, lakini mimi nimeenda kwenye kutafsiri hii. Nguvu za Mungu ni uhai wa kiungu,
Amen. Yes.
uzima wa kiungu. Jamani, mnanielewa?
Amen.
Usielewe kama ni nguvu tu. Ni uhai unarudi ndani ya mtu aliyeamua kutubu, na lengo lake huo uhai au huo uzima, kuna malengo tutayaona huko, kwamba sababu ya kwanza, ili huyu mtu afanane na Mungu, kwa sababu tulipoteza.
Amen. Amen.
Ukisoma Warumi 3 mstari wa 23, hebu nisomee hapo uone hii. Kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu? Ili tufanane na Mungu. Robo shakara rika mara mashekere.
Amen.
Warumi 3 mstari wa 23. Kwa sababu kwa sauti 23.
Kwa 25. 23. Ninasoma katika jina la Yesu. Neno linasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
Endelea.
wanahesabiwa haki kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Sabiwa haki. Wanahesabiwa haki kwa sababu wote tulifanya nini? Dhambi. Yaani mwanadamu tulipoumbwa tulikuwa na dhambi, tulikuwa na nguvu. Sasa baada ya kutenda dhambi, ile nguvu ikafanya nini? Ikaondoka. Sasa kupigwa Yesu kuja duniani, lengo ni kurudisha nini? Nguvu, si kingine.
Amen.
Jamani, mnanielewa?
Yes.
Na ndio hapo ninapokuambia nguvu za Mungu ni zaidi ya fedha.
Amen.
Sijui mnanielewa?
Amen.
Nguvu ya Mungu ni zaidi ya kitu chochote. Ukiwa na nguvu ya Mungu, pesa itakuja yenyewe.
Amen.
Nataka nikwambie utapata kibali. Mimi nina ushahidi. Hata niseme kama jana nilisema nitashuhudia. Nilipopelekwa Mtwara, nimetoka kijijini kupelekwa mjini. Nilipofika pale, kwanza wakati nikiwa kule kijijini nikawa nimelima shamba, mahindi yamefika hivi kama nusu eka hivi, robo tatu eka. Sasa wakati napalilia yale mahindi, naambiwa, George, unafanya nini hapa? Nasikia sauti, nikasema Mungu, nalima hapa. Ananiambia, je, ndio kazi niliyokuitia? Sisemi hapa usinielewe kwamba kulima ni dhambi au kufanya kazi ni dhambi. Mimi nimeitwa maalum kwa ajili ya kazi hii. Mnanielewa? Ananiambia nisingekutoa kwenye ile kazi. Yaani Mungu anapotuita sisi kama wachungaji, tunaitwa kwa ajili ya kusudi maalum, kwa ajili ya watu. Sijui mnanielewa? Ananiambia nisingekutoa, unafanya nini hapa? Akaniuliza swali. Akaniambia sasa nikikutoa hapa nikupeleke katikati ya jiji ya Dar es Salaam, hilo shamba utaenda kulima wapi? Yaani Mungu anaweza akakutoa wewe akakupeleka nchi yoyote aliyotaka, alafu akakutoa mjini pale pale, alafu hilo shamba utalima wapi? Aliniuliza swali, ananiambia sasa hutaki kupita kwenye mapito ambayo nataka nikupitishe. Sasa utakaa miaka 7. Nasikia sauti ya Yesu. Utakaa miaka 7, utaondoka hapo, utaenda Mtwara mjini. Miaka 7 utaishi Mtwara mjini, utaenda kunitumikia. Alafu naondoka na begi. Mungu sio wa mchezo. Jamani, Mungu anaweza.
Amen.
Yesu aliyetuumba anatuwazia mema, sio kututesa wala kutuumiza. Hata kama unapitia magumu, wala hayo yote ni mpango wa Mungu ili uwe chombo cha kumfaa Bwana. Sijui mnanielewa? Hata kama unapitia magumu, usichoke na kukata tamaa. Mnanielewa? Usifike mahali pa kukata tamaa na kuchoka. Nilipofika Mtwara mjini, nimefika na begi tu, sina ndugu. Nikafika stendi nimesimama. Sasa namsikiliza aliyenituma. Nikasema sasa Yesu, mimi nimefika Mtwara, niende wapi hapo? Nasikia sauti, nenda kamuulize ndugu mmoja yule pale, kuna mtu yoyote aliyeokoka hapa? Basi nikaenda kumuuliza, nikamwambia kuna ndugu yote aliyeokoka hapa? Akasema kuna ndugu yule pale. Nilienda nikamwambia, mpendwa, Bwana asifiwe. Akasema umetoka wapi? Nikamwambia mimi ni mwinjilisti, Nimetokea Dar es Salaam lakini nimekaa kijijini huko, nimekuja hapa kufanya kazi. Kuna mtu ananifahamu? Nikamwambia sifahamu. Sema basi utakaa nyumbani kwangu. Ndio mimi kuchukua begi langu kwenda nyumbani kwake. Tulipofika nyumbani kwake akanipeleka kwa mchungaji wake. Mimi nilikuwa sio mchungaji na nilikuwa sina mawazo ya kuwa mchungaji. Basi kilichotokea nikafika pale. Nilipofika yule mchungaji akaniambia, hapa Mtwara pagumu. Nimekaa miaka 15 kanisa halikuwa, walikuwa wanaabudia shuleni. Wanaabudia kule Tanzania, huwa tulipata vibali vya kuabudia shuleni miaka hiyo ya nyuma sana. Naambia kanisa halikui. Watu wa 15, 20, yani hapo ndio imeongezeka sana. Nikamwambia sababu gani? Watu hapa wakiokoka hawaendelei. Nikamwambia sasa mchungaji, watu wataokoka na kanisa litaongezeka. Ananiambia kama kufunga mimi nimeshafunga sana na kuomba. Nikajua shakata tamaa na kuchoka. Nikamwambia sasa hapa mimi, hapa mpango wangu ni kutafuta nguvu ya Mungu. Nikamwambia Bwana Yesu, hapa ni lini? Ananiambia hapa tafuta nguvu ya Mungu kuwageuza hawa watu walioamini uchawi na ushirikina. Maana yake kule walikuwa wanaamini sana uchawi na ushirikina kule kusini mwa Tanzania. Anaambia hawa kuwageuza mpaka waone miujiza. Kwa hiyo hawa dawa yao ni nguvu ya Mungu. Nikasema sasa hapa mimi kwa mwezi mzima huu nakunywa kikombe cha chai kimoja na andazi moja. Naomba nguvu. Si mnanielewa? Ndio maana hata Yesu ukisoma Luka sura ya 4 alipojazwa nguvu, ile nguvu ilimpeleka jangwani kufunga. Yaani tutaingia kwenye maombi, tutafunga kama tukiwa na nguvu. Bila nguvu ufungi. Hutafunga. Na kanisa lazima lifunge. Sisi watu wa Mungu lazima tufunge na kuomba na tukeshe. Jamani, mnanielewa? Nguvu haziji hivi hivi. Soma kina Musa wenyewe ile Kutoka 34 inazungumzia wakati ule Mungu anamwambia panda mlimani niseme na wewe. Mungu alimpeleka mlimani akafunga siku 40. Usiku na mchana akawa hali chakula. Ndipo Mungu aliposema naye. Tunapofunga na kuomba ndio milango ya fahamu ya kiroho inakuja. Unaweza kumsikia Mungu vizuri. Unaweza kaoa na macho. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo nikasema hapa mimi ninafunga. Nimefunga wiki ya kwanza. Wiki ya pili wao wanakula chakula, naambia wewe utaumwa vidonda vya tumbo, si wanasayansi? Maana ndio mfumo wa sasa hivi. Madaktari wanakuambia utaumwa vidonda vya tumbo, nikamwambia potelea mbali nifie kwenye maombi, lakini natafuta nguvu. Jamani, mnanielewa? Lazima turudishe heshima ya kanisa, heshima ya watu wa Mungu, tumtafute Mungu. Jamani, mnanielewa? Na ndio lengo la Mungu. Lengo la Mungu tufanane naye, tukitamka kitu kiwe. Si umesikia shuhuda hii ya mtumishi wa Mungu hapa? Yaani ukitamka kitu kinakuwa. Sio kwa kuomba, ukitamkiwa na nguvu, ukitamka kitu kinakuwa. Neno ukilitamka linakuwa kwa sababu wewe una uungu ndani yako. Sisi ni miungu. Tunaweza tukatamka mahali fulani jambo likawa na likawa, lisiwe na haliwi. Na ndicho ninachokileta hapa kwamba lazima tubadilike fikra zetu. Hebu tutafute nguvu za Mungu. Tusikae kulaumu, tusikae kunung'unika, tusikae kusikitika, hali ngumu, hali namna gani, sijui namna gani. Kilichotokea nikafunga wiki ya tatu. Sasa nikawa naenda kanisani, wakimaliza kusoma wanafunzi kama hivi, naenda darasani mnafagia fagia kwenye mabenchi, alafu naanza kuombea mabenchi kama hivi, hamna. Walikuwa tu kama saa 8 hivi ndio washirika tuliobakia waliokuwepo. Nafika Baba, katika jina la Yesu naombea mabenchi, naombea viti, naombea viti, naombea viti. Wakija watu hapa wakamatwe na nguvu ya Mungu, wakikanyaga hapa wenye mashetani, mapepo. Yaani naomba pale saa nzima kabla ya ibada. Wiki ya kwanza, wiki ya pili. Kwenye ibada hizo Jumatano, Ijumaa na Jumapili huwa tunakusanyika. Wiki ya tatu yule mchungaji alikuwa amesafiri. Ameingia mtu wa kwanza mlangoni pale. Mweleka mapepo. Nikasema leteni, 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 leteni. Sasa siku alikuwa anahubiri sijui nani mzee. Nasema leteni, tukaanza kukemea pepo. Sasa watu waliokuwa wanakuja wakigusa ukuta pepo zinalipuka. Siku ilikuwa ni mkutano. Siku ile waliokoka watu 15. Yaani ndani ya mwezi ule tulipata watu 30. Lakini kilichofanya hicho ni nguvu. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo lazima tubadilishe mfumo wetu. Namna gani tutafute nguvu?
Yaani sasa hivi watu hawataki maneno. Maneno ni mengi, Biblia wanaisoma kwenye mitandao na mafundisho mengi. Sasa hivi wanataka nguvu. Haleluya. Lazima tubadilishe mfumo wetu. Watu hawataki maneno, wanataka wakutane na Mungu live. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Hebu nipungie mkono kama unanielewa. Lazima tutafute nguvu, kwenye nguvu ya Mungu ndio suluhisho. Kilichotokea, nakumbuka hiyo miaka nyuma. Sasa waliposikia watu wakawa sasa wanatoka, unajua taarifa zinaenda, haiwezi ukazipinga nguvu ya Mungu. Watu wakawa wanapeana taarifa, jamani, kuna mtu huko kule kule anaombea. Sasa wakawa wanaleta watu, akaja mama mmoja, tajiri mmoja. Yaani wewe si unataka magari, unataka nyumba. Yaani wewe nguvu tu. Magari yatakuja yenyewe. Yule alipokuja, sabini kwa chini ya mchungaji. Alipokuja sema nasikia kuna kijana mmoja anaombea. Kumbe yule mama amepooza. Akaja dereva akaniambia, bwana unaitwa pale. Kaambia basi mlete. Sema yule mama amepooza mwili mzima kuanzia kiuno hichi. Hatembei na mikono iko hivi. Basi akaletwa. Kwanza alikuwa, nikaenda pale kwenye gari. Nilipoenda kwenye gari nikamuuliza mama, shida yako? Asema kanisani kwako wapi? Nikamwambia bwana, hapa tuna kanisa, tunaabudu darasani, hatujajenga. Maana tulikuwa tunajenga kama hivi. Afadhali hapa mnajenga hivi mmekaa. Lakini si tunangojea wanafunzi watoke ndio tuingie. Sema sasa tutaombea hapa. Nikamwambia mama, kama tunaweza tukaenda nyumbani kwako tukaomba. Basi panda kwenye gari, alikuja na gari yake mpya. Na wakati huo kule Mtwara magari ni machache. Miaka hiyo ya nyuma. Yaani ukiwa na gari wewe ndio tajiri mkubwa. Kwa hiyo nikaingia kwenye gari nikaondoka. Kufika kule nimeingia ndani. Yaani Roho Mtakatifu nafika mlangoni ananionyesha kila kitu. Unajua ukiwa na nguvu ya Mungu unakuwa na macho, unakuwa na masikio. Na hii sio swala la mchungaji. Inatakiwa kila mshirika awe na macho.
Amen.
Hili jambo limekosekana kwa kanisa. Lazima turudishe vile viwango. Nimefika mlangoni naambiwa huyo mama ana begi kubwa la dawa, ili apone atoe hilo begi kubwa. Nikaonyeshwa begi kubwa la ngazi ngazi. Nikamwambia mama, nimefika pale niombe mchungaji. Nikamwambia hapana, kalete dawa zote. Una begi kubwa. Umejuaje? Nikamwambia Roho Mtakatifu ananiambia kalete begi hilo. Katuma mfanyakazi kaleta begi zima. Nikamwambia sasa tunatakiwa tukachome moto. Tukaenda kuchoma moto. Choma moto. Sasa wakati nimekaa pale, nguvu ilitoka ya ajabu juu. Ndio hii ninayozungumza. Sawa jamani?
Amen.
Nguvu ya miujiza. Yaani kuna nguvu ya kushinda dhambi, lakini kuna nguvu ya utendaji.
Amen.
Na ndio inatakiwa tuiombe. Nilisikia tu kitu kinashuka. Oh, kama vazi fulani. Alafu nikashangaa, nimetoka pale nasikia nenda kamnyanyua kwenye gari, maana ilikuwa na wheelchair ile gari ya matairi. Nikaenda tukamnyanyua kwa jina la Yesu, tembea. Yule mama akafika kwa sababu mguu huu ulikuwa umepinda hivi mguu. Nikashangaa ule mguu umefika kwenye tu pa. Mimi mwenyewe nikashtuka.
Amen.
Maana kuna miujiza mingine inafanyika na wewe mwenyewe unashtuka. Nikashangaa mguu pia umefika, yule mama anaanza kutembea mwenyewe. Anatembea mwenyewe, anatembea mwenyewe, anatembea mwenyewe. Na mkono unashangaa ulikuwa umepinda ukanyoka wenyewe, mimi sikumgusa. Nguvu. Tunapata shida sana kwa sababu hatutaki nguvu. Jamani, mnanielewa? Nataka nikwambie ukiwa na nguvu hela itakufuata tu. Nitakueleza wiki hii. Kesho kutwa nitaelezea kwa sababu kesho hatuna ibada. Mimi ni shahidi. Nimekuwa nikizunguka mataifa kwa mataifa. Sio kwa pesa ya kanisani, sadaka haitoshi. Nguvu ya Mungu inashawishi kuleta pesa. Unapata kibali. Na ndio maana nakwambia kwamba ukijazwa hii nguvu unafanana na Mungu. Uungu ule unarudi. Kwa hiyo unachokitamka kinakuwa. Yule mama ametembea ghafla. Asante Yesu. Mume wake ndo anatoka ndani, anakuta mke wake anatembea. Asante Yesu. Asante Yesu. Yeye mwenyewe asante Yesu anakimbia. Anakimbia mle ndani. Nikamwambia umepona. Mume wake anashangaa. Asema wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Mwinjilisti George. Asema sasa, nikamwambia mama, ili uendelee na muujiza huu, hudhuria kanisani kwa mafundisho ili utunze uponyaji. Nitakutambulisha kwa mchungaji, alafu utaendelea. Unajua kilichotokea? Yule mama sikumwambia atoe gari. Naambia mchungaji, ananiita mchungaji. Nikamwambia mimi sio mchungaji, mwinjilisti. Anasema mchungaji wewe. Unaona? Kuanzia leo hii gari yangu utaitumia kokote unakotaka kwa kazi zako.
Gari jipya. Sikumuomba, yeye mwenyewe anatoa. Mtwara ikasheki, yani katikisika. Ukitendewa miujiza watu watakuuliza hivi wapi mambo hayo, utaambia njoo hapa Yesu. Ndio tunachokitaka. Sasa kuna mengi nitakuelezea. Kwa hiyo lengo la nguvu ya Mungu kurudisha uungu ndani yetu, ili tukitamka mambo yawepo. Sisi sio watu wa kuonewa, sio watu wanyonge. Kipindi hiki Mungu anarudisha heshima ya kanisa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kupokea nguvu, tufanane na Mungu. Jamani, mnanielewa? Maandiko mengine, Samueli wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nisome mstari wa 6 tu peke yake. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nisome peke yake. Yaani unabadilishwa kuwa mtu mwingine. Nguvu inakubadilisha tabia za zamani, tabia za dhambi dhambi. Yaani wewe wala tupigiani kelele, wewe sijui vaa hivi, vaa usiishi hivi. Ile nguvu ile itakubadilisha. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 peke yake. Kama mtu atasoma atasoma mpaka mstari wa 10. Lakini nataka mstari mmoja huu wa 6. Sikiliza Sauli hapo anapewa taarifa nini kitatokea na hiyo nguvu itamfanya nini?
10:6. Tunaisoma katika jina la Yesu. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Nawe
Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Huyo ni Samueli anampasha nani? Sauli.
Amen. Nawe utatabiri pamoja nao.
Na manabii.
Nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Sasa hapa anaambia nini kitatokea? Roho wa Bwana atakujilia juu yako. Yaani nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuja inaingia ndani, yaani Mungu anaingia ndani.
Amen.
Alafu anachokifanya anakubadilisha kuwa mtu mwingine, mtu wa Mungu.
Amen.
Kwa sababu hapa Sauli kabla hajatumiwa kutabiri lazima abadilishwe tabia.
Amen.
Jamani, mnanielewa?
Amen.
Kwa hiyo nguvu inaposhuka unabadilishwa tabia.
Amen.
Wala hutapigiwa kwamba hii dhambi, wewe mwenyewe tu utaacha dhambi.
Amen.
Jamani, mnanielewa?
Amen.
Hutaambiwa ukafanye kazi kanisani, wewe mwenyewe utajikuta unakuja. Kwenye maombi utaomba, kufunga utafunga. Roho wa Mungu akishuka analeta nguvu, unabadilishwa kuwa mtu wa Mungu.
Amen.
Alafu baadaye unatabiri sasa. Kutabiri kuwaambia wengine habari njema.
Amen.
Hutaambiwa kushuhudia, utashuhudia watu. Kwa hiyo tunapewa nguvu ya Mungu ili tugeuze tuwe watu wa Mungu.
Amen.
Na ndio maana ukisoma Yohana 1 Injili ile 1:12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo anakupa uwezo huo ili uwe mtoto wa Mungu. Na mtoto wa Mungu anatamka mambo yanakuwa.
Amen.
Haleluya. Jambo la pili, aweze kufanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Mapenzi ya Mungu ni yapi? Kuishi maisha matakatifu.
Yes.
Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 15 hadi 15 hadi 16. Nisomee hapo. Mapenzi ya Mungu, Mungu mapenzi yake anataka tuwe watakatifu.
Amen. Petro wa kwanza
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16.
Anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Yaani aliyetuita ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Amen.
Alivyo nini? Mtakatifu.
Ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, yaani maisha yenu yote. Aliyetuita ni nani? Ni Mungu. Unaona, Mungu ni mtakatifu. Sasa kama tumeitwa na Mungu, mapenzi ya Mungu ni kuwa watakatifu. Na Zaburi 16 mstari wa 3, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio wanaopendezwa nao. Sasa nguvu za Mungu, kanuni yake lazima uwe msafi.
Amen.
Ili ufanye mapenzi ya Mungu, bila utakatifu hamna kitu. Sasa utakatifu, nguvu ya Mungu inakuwezesha kuishi maisha ya haki, maisha matakatifu, hutashurutishwa.
Amen.
Jambo la tatu napomalizia, aweze kufanya makusudi ya Mungu, yani kazi zake. Nanielewa? Ndio ile anasema, anaambiwa Sauli, Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu yako, utageuzwa kuwa mtu mwingine, nao utatabiri.
Amen.
Sasa sisi tumeitwa ili tuwaambie wengine, tuwaombee wengine, sisi tuombee wagonjwa. Na kanuni yetu sisi kule Mtwara Tanzania tumeweka kila mshirika lazima atoe pepo. Yaani hiyo ndio kanuni, tunafundisha mtu kutoa pepo, kuombea wagonjwa. Mimi nilifundishwa na mchungaji wangu kabla hata sijawa mchungaji wala mwinjilisti, akana nifundisha namna ya kuombea wagonjwa, namna ya kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Nimefundishwa hivi. Kwa hiyo sasa hata nilipoingia kwenye utumishi sikushangaa shangaa. Lakini leo ukiwaambia washirika haya toa pepo, naogopa. Lakini kumbe kazi yetu si ni kutoa pepo.
Amen.
Yaani Ukristo sio Bwana asifiwe, ni kutoa nini? Pepo. Ukitoa pepo huko mitaani, wagonjwa watakuletea pale nyumbani, utawaleta hapa kanisani. Na watu wana matatizo jamani.
Amen.
Nawaambieni watu ni wagonjwa. Magonjwa yameshindikana. Sasa hatuwezi kutoa pepo, hatuwezi kuhubiri bila nguvu ya Mungu. Tumalizie maandiko ya mwisho kwa siku ya leo. Mathayo 12 mstari 28 hadi 29. Lengo langu ili tuombe.
12
Mstari 28 hadi 29. Huwezi kutoa pepo, huwezi kukamata chochote bila nguvu ya Mungu.
28 hata 29.
Mathayo 12 28 29.
Yes, inasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. 30.
Ishi hapo hapo.
Amen.
Hapo Yesu walikuwa wanamsema anatoa pepo kwa mkuu wa mashetani. Kwa hiyo Yesu anawajibu Wayahudi, mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umeshawajilia.
Amen.
Sasa anaeleza ni namna gani unaweza kuingia kwa adui yako ukamnyang'anya vitu, uviteke vitu vyako usipomshughulikia kwanza mwenye nguvu. Kama jana nilivyosema, mnakumbuka yale maandiko Luka sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 7, mnakumbuka? Shetani anamwendea Yesu anamwambia, ukinisujudia nitakupa hivi vitu vyote kwa sababu viko mikononi mwangu, nami humpa yote nimtakaye. Ina maana uchumi wa dunia, mali za dunia, kila kitu kimekamatwa na shetani. Nataka niwaambie watakatifu, pesa huwezi ukaipata hivi hivi. Hata kama unafanya biashara, utashangaa biashara haiendi, kazi haiendi, kwa sababu amekamata. Ndio maana hapa Yesu anasema mstari wa 29, ama awezaje kuingia ndani ya nyumba mtu mwenye nguvu akamnyang'anya vitu vyake asipomfunga mwenye nguvu? Hii nyumba hii, dunia hii ni nyumba ya shetani, na hakunyang'anywa nguvu. Jamani, shetani hakunyang'anywa nguvu. Sasa kumshinda kwake ni nguvu za Mungu.
Amen.
Jamani, mnanielewa? Ninapomalizia, shetani hajanyang'anywa nguvu. Ndio maana anaweza kaingia kwa mtu akamuendesha anavyotaka, akamfanyisha dhambi, akamfanyisha uzinzi na uasherati. Sasa ili kumnyang'anya hawa watu tunatakiwa nguvu, kuwaleta watu hapa nguvu.
Amen.
Nguvu, akikutana nao watu watakuja wenyewe. Labda niwashuhudie ushuhuda wa mwisho huu kwa siku ya leo kwa sababu ya muda wetu, alafu tutaenda kwenye maombi. Nilipoanzisha kanisa Mtwara, miaka kama imekaa kama 4 5, kanisa halikui. Yaani naenda 80, 90. Na hiyo Mtwara nimefanya kazi kusini kule mwa Tanzania, kwa sababu asilimia 90 na kitu ni ndugu zetu hawa Waislamu. Kwa hiyo mtu kuielewa neno la Mungu ni kazi. Yaani ufanye kazi kubwa. Kwa hiyo kanisa linaweza likawa lina miaka 15, lina watu 20, lina watu 30. Na muda mrefu hiyo, na mchungaji afanya kazi hapo. Mpaka leo hiyo hali tunapambana nayo. Sasa mimi nilipokaa nikajitahidi na nguvu hizo ndogo nilizonazo nikafikisha 60, 70. Yaani ndio inaonekana ndio kanisa kubwa kati ya makanisa ya Kipentekoste. Na makanisa ni mengi. Yaani unaenda ukitazama grafu yake ni 70, 60, 50 ngapi? Sasa ikabidi nimuulize Mungu, mbona hatupandi? Unajua ukiona usongi mbele maendeleo kiuchumi, kibiashara, lazima uingie kwenye maombi. Umuulize Mungu tatizo wapi? Nikasema hapana.
Nikachagua watu wachache, nikasema hebu tuingie kwenye maombi tufunge, tumuulize Mungu tatizo nini. Tulipoingia kwenye maombi kama ya mwezi mzima, ndio Mungu akasema na sisi. Akasema, George, hii Mtwara huwawezi hawa. Hawa watu wa asilimia kubwa wanaamini uchawi, majini na mapepo. Wanataka kuona. Yaani unapomgeuza mtu aliyeenda kwa waganga na wachawi, lazima akutane na nguvu ya kimiujiza. Sijui mnanielewa? Huwezi ukambadilisha mtu wa namna hiyo. Nikasema sasa nifanyeje? Ananiambia hapa ingieni kwenye maombi, andaa kikundi cha maombi cha kuombea watu wagonjwa. Sasa magonjwa yatakapokuwa yanatoka, wanafunguliwa mapepo, watakuja wenyewe. Basi nikatangaza pale kanisani, wakajitokeza watu kama 20, 25. Sasa maombi tuliokuwa tumetangaza wakaanza kujichuja. Tukabakia watu 6. Wengine walishindwa. Maana maombi yalikuwa ni makali. Baadaye tukasema sasa tutangaze maombi operation magonjwa yenye magonjwa. Unajua wengine wako makanisani na magonjwa sugu ya miaka 20, 30. Wametibiwa hawawezekani. Lakini sio mpango wa Mungu. Ukiokoka Mungu anakusudia akuponye. Kusoma Zaburi 103 mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Na ndio maana Yesu alifanya kazi tatu kubwa. Ya kwanza alihubiri, alifundisha, aliponya wagonjwa. Nikasema hapana, tuanzie ndani ya kanisa. Tukatangaza sawa, sio wametuzoea. Nani mchungaji yule yule? Nani George yule? Wiki ya kwanza wananiuliza mchungaji, mbona hawaji? Nikamwambia watakuja tu, tuendelee kuomba tu. Wakitoka kwenye shughuli zao kazini, kwenye biashara zao, tunakusanyika kanisa. Mimi nakuwepo tangu asubuhi. Naingia tu kwenye maombi, naombea. Siku akaja dada mmoja amekaa kwenye imani hii ya Kipentekoste karibu miaka kama 20, lakini alikuwa na ugonjwa usioponyeka. Jana ametoka nao ugonjwa, ameingia kanisani na ugonjwa upo. Akaja kueleza mchungaji, mimi kwa kweli ili tatizo la muda mrefu, karibu miaka karibu, yani nikiwa mdogo nina matatizo. Shida ni nini? Tukaamua kuingia kwenye maombi, tukaanza kumwombea. Omba, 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 saa nzima tunakemea, nikamwambia hapa tusiombe baba mrehemu, hapa ni kukemea roho zilizopo zinazotesa huyu. Vunja, bomoa, saa nzima tunakemea, tunakemea. Kumbe maroho yamekaa humo ya miaka mingi, yameatamia. Yale mapepo yakakurupuka. Sisi tumekaa huyu tulikabidhiwa akiwa mdogo huyu. Hatuwezi kumwachia maroho ya mizimu. Hatuwezi kumwachia, wewe ni nani wewe? Nikasema hapa ya nimeshakugundua wewe. Sisi tumeweka magonjwa, hata ameokoka bado tunamshambulia, anajifanya ameokoka tunamshambulia. Nikasema sasa leo mwisho. Tukaomba, vunja vunja vunja, dada akafunguliwa mzima mpaka leo. Sasa yule dada ndo akatangaza, jamani mambo ya kweli, watu wakaanza kuja. Sasa tukaamua sasa kila jioni tunatoka nje, tunaweka spika zetu chache, tuna maana wengine hawaji kanisani pale kwa sababu ya taratibu mila za pale. Kuja kwenye nyumba ya Wakristo ni ngumu. Kwa hiyo tunatoa nje pale maturubai, tunahubiri kwa muda mfupi, tunaombea wagonjwa. Siku hiyo mimi ndio nilipoona miujiza ya Yesu. Wakati naomba, binti mmoja alikuja, namuombea. Tunakemea pepo, tunaombea kwa jina la Yesu. Yule binti alitapika nyoka. Nyoka hivi. Sio kwa kuambiwa. Sasa watu wamejaa hapo. Wamekuja watu kila namna. Wazee pale, Waislamu wamekuja. Sema, hey, jamani hii Yesu, Yesu. Na mimi nilishangaa kuona nyoka anatapika mdomoni. Wa vichwa viwili yule anatembea huku na huku, nafikiri mnawafahamu wale. Kabidi wakapiga vijana wakaua yule nyoka pale. Mwingine tunaombea mikaa. Kumbe ni maroho tu yale yanatesa. Sasa mwingine huyu ndiye alikuwa kali. Alitapika hirizi 16 zingine za kujisaidia. Nawaambia kweli, nguvu ya Mungu. Sisi tunakemea, hatugusi mtu, lakini ile nguvu inapenya ndani. Watu wana magonjwa. Sasa ilivyo sifikana ile sifa, kwani tulipata shida, watu kila siku wanaongezeka. Wanakuja kanisani. Watu wana shida, pesa hazijawasaidia, majumba hajawasaidia. Kanisani ni eneo la hospitali ya rufaa. Hii ni hospitali ya rufaa.
Mahali hapa pawe hospitali ya rufaa. Watu wapate majibu yao hapa. Lakini sisi tunawaandaa watu wenye nguvu. Kwa hiyo jioni ya leo mwambie Mungu, sitoki hapa, nataka nirudishiwe nguvu zilizopotea. Simama juu. Korabashaka.
Yes.
Ukiwa umefunika macho kabla hatujaenda kuabudu, punguza keyboard kidogo. Funika macho yako. Inawezekana umehudhuria hapo, umealikwa, hujaokoka. Umekuwa ukiabudu tu makanisa ya Kipentekoste ya watu wa Mungu waliookoka, lakini hujakata shauri. Hili linawezekana. Na hili jambo huwa nalifanya kanisani kwangu kila Jumapili au kila ibada. Wengine wanakuja wageni, mtu anakuja kusikiliza, ana matatizo, ana shida, lakini huwa na kitu cha kwanza nampatanisha na Mungu. Lazima upatane na Mungu. Lazima utubu dhambi, umpe Yesu maisha yako ili upone, ili uguswe na Mungu, ukutane na nguvu ya Mungu. Ni lazima umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Inawezekana umekuja kwenye ibada yetu leo hapa, umealikwa, lakini hujatubu dhambi, hujaokoka, umekuwa ukisali tu. Sasa ili nguvu ya Mungu pokee na uone ushindi wa dhambi, ni lazima umpe Yesu maisha yako. Lazima utubu dhambi, uokoke. Ukiwa umefunika macho, kama uko mtu wa namna hiyo unasema nataka kuokoka leo, nataka kutubu leo, unaweza ukanyosha mkono pale ulipo, nitakuombea. Kama uko ambaye umekuwa umehudhuria ibada hii hujaokoka, unataka kuokoka, basi unaweza ukanyosha mkono tukaomba pamoja na wewe. Kama hamna, inawezekana hakuna mtu anayejua kama ulishatenda dhambi, ulishamkosea Mungu, ila Roho Mtakatifu anakushuhudia nguvu zimeondoka kwa sababu ya dhambi, na nguvu ya Mungu haiwezi kuja. Kumbuka Samson. Samson alimkosea, alikuwa mnadhiri wa Mungu, aliteuliwa na Mungu. Kumbuka, inawezekana ulikuwa na nguvu za Mungu sana, lakini umepoteza kwa sababu ya dhambi. Dhambi sio kuzini au kulewa, lakini dhambi kutokutii lile ambalo Mungu anakuambia fanya au usifanye, na nguvu zikaondoka. Lakini jioni ya leo Mungu anataka kurudisha ile nguvu ya awali. Unataka kutengeneza na Mungu. Hata Samsoni alimuomba Bwana, alisema Bwana, nikumbuke nilipiza kisasi juu ya Wafilisti hawa. Siku zilizobaki za mwisho unaweza kulipiza kisasi juu ya shetani na mapepo na majini. Inawezekana ulikuwa unatembea na nguvu ya Mungu lakini imepotea kwa sababu umepoteza mwelekeo. Unajua kabisa umerudi nyuma, umemwacha Mungu, umeacha kuomba, umeacha kila kitu. Unasema nataka nirudi, Mungu nisamee, naanza upya leo. Nimeacha mwelekeo, niko Mkristo tu wa kawaida. Shetani wala haogopi wala hatetemeki. Lakini unataka kurudi kwenye viwango. Unasema Mungu nisamehe, nimeacha mwelekeo. Nyosha mkono juu, nitaomba pamoja na wewe.
Yes.
Nyosha tu mkono kama uko, sogea mbele. Kama uko ambayo uliacha mwelekeo, njoo mbele.
Yes.
Nguvu za Mungu zilipotea.
Yes.
Umeacha ule uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu umepotea. Hapo unafanya matengenezo na Mungu, alafu nguvu ya Mungu itashuka. Nguvu ya Mungu itashuka vile viwango vya awali ulivyokuwa. Lazima umwambie Mungu na nguvu ya Mungu. Mimi nitakachokuambia hapa ni kurudishiwa uwepo wa Mungu, urudi kwenye viwango. Hao watu ambao wanataka kutengeneza, yamkini uko hapa, sinachoomba hapa ni nguvu, urudi kwenye viwango. Hika pakarabo, hika pakarabo, karabo. Inawezekana unazo nguvu, lakini ni nguvu kidogo, nguvu kidogo, mtikisi shetani wala mapepo. Sogea kwa mbele kidogo. Unatamani urudishiwe ile nguvu ya awali. Ayarabarabo, unatamani irudi ile nguvu ulivyokuwa tofauti, unatamani urudi. Na wengine sasa wote turudi huko nyuma, hata kama umejazwa nguvu njoo tu. Sasa wengine kama mpo wote tuje huko nyuma. Nyuma, washirika wote, watu wengine wote njoo, hata kama ni mgeni. Nataka nikuelekeze namna utakavyopokea. Njoo tu. Simama tu. Pembeni tu. Nguvu ya Mungu ni wewe peke yako.
Sasa nyinyi mliokuja kutengeneza kwanza, wengine wote hamna shida, funika tu macho. Nyinyi mliokuja kutengeneza kwamba mmepoteza kama Samson, sema maneno haya. Mliokuja ambao mmepoteza nguvu, sema maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninatambua nilipokea nguvu, ninatambua nilipokea nguvu, lakini nimezipoteza kama Samsoni. Sina nguvu, nahitaji nirudishie ile nguvu ya awali, nirudi kwenye viwango vya kiroho, nirudi katika hali yangu ya awali, niwe na macho ya kiroho, niwe na masikio, nisikie sauti yako, nione kama unavyoona, niwe mwombaji, niwe jasiri wa kushinda majaribu, wa kushinda dhambi. Yesu nisaidie, nirudishie nguvu mpya, nirudishie nguvu mpya katika jina la Yesu. Ukiwa umenyanyua mikono juu kabla hatujaomba, nitaomba ndugu yangu, utatuimbisha wimbo mzuri rahisi wa kuabudu. Nguvu ya Mungu itashuka, lakini nisikilize, iko nguvu ya Mungu sana, iko nguvu ya Mungu sana. Sasa namna gani nguvu ya Mungu? Utaona kama vazi linashuka na utashangaa ulimi wako unakamatwa, unaweza ukarushwa rushwa ukadondoshwa, vyovyote vile inaweza ikatokea. Usiogope, nguvu ya Mungu itakushukia ya ajabu.
Amen.
Ulimi wako utaanza kusema lugha nyingine. Wengine walijazwa nguvu lakini hawajawahi kunena kwa lugha. Unapoachilia lugha, ulimi wako, hiyo lugha unajiconnect na Mungu. Tamani hiyo Biblia, ndugu yangu, ungeacha tu pembeni bwana, ili uwe huru. Natamani ujaze, sikiliza kidogo. Natamani ujazwe Roho uweze kuomba kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Unapoomba ulimi wako utakamatwa kusema lugha nyingine, sio mapepo, sio mashetani. Hiyo ni lugha ya Mungu na watoto wake. Nitaieleza Jumapili kwamba Roho Mtakatifu anaposhuka analeta lugha, mapepo na mashetani asikii. Sasa tunapoenda kuabudu utashikia wakati mwingine umeanza kuomba wewe utaendelea. Hebu tuabudu sasa katika uwepo. Nyanyua mikono juu, fungua moyo wako.
E Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki.
Kila mmoja rabaseke robosekere yetarabo yekorabasa.
Unitegee sikio lako Bwana katika maombi yangu, e Bwana nakuomba.
Fungua moyo wako.
Imba e Bwana, e Bwana, uniumbie moyo safi,
Iko nguvu. Iko nguvu.
kwa kweli, kwa kweli, kweli unitegee, unitegee sikio lako Yesu katika maombi, e Bwana, e Bwana.
Jiachie moyo wako na nguvu. Jiachie nguvu. Yakarabo. Shikamaraba, sikaraba.
Imba e Bwana, e Bwana, uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli, kwa kweli.
Ndio. Iko nguvu inatembea. Hiyo nguvu inatembea nenda kwa lugha.
Unitegee, unitegee sikio lako
Naona nguvu inashuka.
Matendo yako, e Mungu wa mbinguni, yapita fahamu zetu sisi wanadamu, nikifikiri jinsi utulindavyo, naona ni lazima nikusifu.
Shusha nguvu, shusha nguvu, shusha furaha, shusha furaha. Parabo, shika na masaka. Power Holy Ghost. Acha unene kwa lugha. Hiyo lugha inayokuja ndani ya kinywa chako, hiyo nguvu unaiona sio mapepo, hiyo ni nguvu ya Mungu. Yandarabasakarabarabo. Orabasakarabarabo. Shindarabarabo, riandarabarabo. Holy Ghost take control. Fungua moyo wako, usiogope, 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 usiogope.
Je, matendo yako, e Mungu wa mbinguni, yapita fahamu zetu sisi wanadamu, nikifikiri jinsi utulindavyo, naona ni lazima nikusifu.
Moto, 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 moto. Holy Ghost fire. Kila kifungo kinachofunga baba huyu, kila kifungo kinachofunga maisha yake, kila kifungo kinachozuia nguvu ya Mungu, kila kifungo kinachozuia power, kila kifungo kinachozuia nguvu, kila kifungo kinachozuia nguvu ya Roho. Haya, naachia na kufungua, na kufungua kwenye ulimwengu wa roho. Tamka mbele za Bwana, usiogope. Haya, achilia moyo wako leo,
Ulipasua njia kwa bahari ya Shamu,
kukata tamaa kutoka, kukata tamaa, kutoka, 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 moyo kutoka, kutoka,
umaji wa dunia na vita zako, naona ni lazima nikusifu. Baba, ulipasua njia kwa bahari ya Shamu,
chini baba, chini baba, chini baba, chini baba, chini baba, fire, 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 chini baba, unazuia kuolewa, unazuia, unazuia, unazuia kuolewa, haya, aga, aga,
umaji wa dunia na vita zako. Yesu, naona lazima Baba, ulipasua njia kwa bahari ya Shamu, umaji wa dunia na vita zako.
chini baba, chini baba, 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 unazuia kuolewa.
Naona lazima
Haya, maagano yote ya kuzimu, maagano na shetani, maagano haya, chomoka, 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 moto, achia.
kweli Baba, naona lazima, lazima kweli Yesu, naona lazima,
Chini baba, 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 unazuia.
lazima kweli Yesu, naona lazima, lazima kweli Baba, naona lazima,
Haya, chomoka. Uliyefunga kizazi, chomoka.
lazima
Kizazi, sogeza sichafuke.
Yesu, naona lazima,
Acha tumbo, tumbo, tumbo. Haya, chini, chini, unayekamata tumbo, unayekamata tumbo, unayekamata tumbo, chomoka, chomoka, chini mama, mama, aga, aga mama, aga mama, aga mama, achia tumbo.
lazima naona lazima, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Saidia, saidia kuombea.
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Shika mikono juu ya Roho Mtakatifu,
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
mtu yana mahitaji kwa mamlaka ulionipa, kama kuna kifungo kinachozuia kusoma au kuolewa, kifungo chochote,
Tunapoomba anasikia, anajibu.
kifungo chochote.
Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu.
Haya, uliyekaa tumbo, uliyekaa miguu, uliyekaa tumbo, uliyekaa tumbo. Haya, leo.
Achia ujazo wa Roho Mtakatifu.
Sikia anajibu
Achia ujazo wa Roho Mtakatifu. Nena kwa lugha. Achia nena kwa lugha. Achia hiyo nguvu. Nena kwa lugha.
tunapoomba, asikia maombi yetu,
Nena kwa lugha, usiogope. Achia ulimi wako. Pokea nguvu. Pokea. Achia nena kwa lugha, usiogope. Sio mapepo.
sikiaye maombi,
Sio mapepo. Achia ulimi wako, nena kwa lugha. Achia ulimi wako, nena kwa lugha.
ujibuye kwa moto, sikiaye maombi,
Nena kwa lugha. Nena kwa lugha, usiogope. Achia Roho Mtakatifu. Power seka, endelea. Power. Endelea, endelea. Nena kwa lugha.
ujibuye kwa moto, sikiaye maombi, hey, ujibuye kwa moto, usikiaye maombi,
Power. Holy Ghost, endelea, usiogope, sio mapepo. Endelea. Holy Ghost. Power receive. Endelea. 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 Nena kwa lugha.
ujibuye kwa moto, usikiaye maombi,
Usizuie. Endelea kunena. Usiogope. Pika paka taka rabakete.
ujibuye kwa moto, usikiaye maombi,
Endelea.
ujibuye kwa moto, usikiaye maombi,
Mpe furaha, mpe kicheko, mpe kicheko, mpe kicheko, mpe kicheko.
ujibuye kwa moto, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto, usikiaye maombi,
Furaha. Yes.
ujibuye kwa moto, usikiaye maombi,
Yes, anointing, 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 anointing. Power, Holy Ghost, receive. Endelea kunena, endelea kunena.
ujibuye kwa moto, usikiaye maombi,
Pika pakata karabakete. Heka babara bogata raba. Holy Ghost, Holy Ghost, take control. Holy Ghost, take control.
ujibuye kwa moto, usikiaye maombi,
Holy Ghost, take control. Pika manda Kusababisha kunena kwa lugha. Achilia kicheko cha furaha.
ujibuye kwa moto, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto.
Achilia kicheko cha furaha. Amani, amani, amani.
Baba, Baba yu mwaminifu, usikiaye maombi,
Njoo ujazwe Roho. Njoo ujazwe Roho Mtakatifu. Usiogope. Mungu amekuponya. Ujazwe Roho. Nyosha mikono ujazwe Roho. Sio mapepo. Mungu hataki.
ujibuye kwa moto.
Mungu amekuokoa kwa makusudi.
Baba yu mwaminifu, asema yupo, yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu.
Achilia mwili wako ujazwe Roho. Na achilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu yako. Amani juu yako. Amani.
Kwa kweli yupo, yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi.
Amani. Amani. Furaha. Kicheko. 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 Kicheko cha Roho Mtakatifu.
Tunapoomba, tunapoomba, asikia, anajibu.
Amani. Furaha. Jina la Yesu.
Tunapoomba, asikia maombi yetu.
Mchungaji, endelea kuombea watu wanaonena, aendelee kuomba katika Roho Mtakatifu.
Tunapoomba, tunapoomba, asikia,
Aendelee kuomba katika Roho Mtakatifu. Shanda shanda la
tunapoomba, hey,
Kila roho ya mizimu, roho za maagano, maagano yote navunja maagano haya, achia.
emaye sopelelanga keto ayemi emaye kongolelanga
Out! Out! Out!
ei emaye sopelelanga keto nayembi
Out! Toka katika jina la Yesu.